Mwamba anashtuka kutoka usingizini, amelala kitanda sio chake, anajiuliza, oh, hapa niko wapi? Mke wangu, kwani tuko wapi hapa? Ili kuangalia na mwanamke pia, mwanamke si wa kwake. Hey, wewe! Mara mwanamke anamwambia, baby, mbona bado hakuja kucha? Piga kofi. Mwanamke huyo akanyenyuka haraka haraka, akabeba nguo zake akakimbia kwenda huko chini. Sasa imekuwaje tena mwamba amelala chumba sio chake na mke si wa kwake? Tukutane kwenye huu hapa mzigo ndo utajua nini kimemsibu mwanetu kaingia kwenye haya matatizo. Mwamba anaishi na familia yake, yani ana mke na watoto wawili. Sasa leo kumekucha asubuhi, familia imekuja kumsalimia asubuhi, baba akiwa ameamka. Wanaishi maisha ya furaha sana. Sasa leo alikuwa na kikao kimoja hivi, anaenda kukutana na mshikaji wake kwa sababu kuna dili moja walikuwa wanaizungumza. Sasa hapo walipokutana kuna bidada akawa amekuja hapa, ni mpya kabisa mwamba kumuona. Leo ndo siku ya kwanza anamuona, na huyu bidada alikuwa anafahamiana na huyu mshikaji wake. Baada ya hapo mwamba alikuwa anaenda uelekeo anaoelekea bidada, mchizi ikabidi ampe bidada left. Wamefika hapa, bidada akanamwambia kama vipi tuingie hadi ndani basi. Jamaa akasema hapana, natakiwa niwahi nyumbani kwa sababu familia yangu inanisubiri na mpaka sasa nimeshachelewa kwenda nyumbani. Mwamba amerudi mpaka nyumbani, bidada ameenda mpaka ndani kwake, akawa anamwambia shoga yake, kiukweli hauwezi amini, huyu kaka amenimaliza. Yani ni mkaka handsome na kiukweli jinsi anavyoonekana ni msalabu sana. Yani tayari nimeshampenda huyu kaka, nitafanya vyovyote tu ili mradi nimpate. Sasa leo bidada akadondoka mpaka ofisini kwa huyu mwamba, na alivyofika bidada akaanza kutaka kuleta kama biashara fulani za mapenzi, lakini mwamba akaona hilo halitowezekana kwa sababu unajua mimi nina familia, so kama ni kazi tufanye kazi tu, tuachane na hizi mambo zingine unaleta. Sasa huyu bidada alikuwa na birthday leo, ikabidi amwalike mwamba kama vipi atokee kwenye birthday party yake, maana anafurahi sana kama mwamba anaweza akaja kwenye hii party, maana tayari wamekuwa ni kama washikaji. Mwamba akaja kwenye hii party akiamini tu ni washikaji, so sio mbaya kusapotiana kwenye siku muhimu kama hizi, so inakuwa ni kuonesha upendo tu kwa wenzetu. Ikafika muda wana wakakata keki, na baada ya kukata keki kulishana hapa, watu wakanywa mitungi. Sasa wamekunywa mitungi, mwanamke huku anashangaa, mbona mpaka sasa hivi mume wangu hajarudi nyumbani, mwamba atakuwa yuko wapi? Mwanamke akili haikai kabisa, kila akipiga simu ni kama simu haziokotwi. Si kawaida ya huyu mwamba kuchelewa kurudi nyumbani kiasi hiki. Mama akaona mambo yasiwe mengi, mimi ngoja nikalale, akija atanikota. Sasa kumbe mwanetu huku amezima, na bidada amemchukua amemtupa mpaka kitandani, na hapa anamsaula nguo kama vipi la kutokea tu litokee, maana hiki ndo bidada alikuwa anakitaka. Yani ni mtego mwamba alitegeshewa na amenasa kwenye mtego. Muda huu mwamba anashtuka kutoka usingizini, anashangaa hapa ni wapi, mbona hiki kitanda kama si cha kwangu? Ili amwangalie mkewe, anashtuka tena si mkewe, zaidi ni yule demu ambaye alikuwa akimsumbua anamtaka, na mwamba hakuwa anamtaka. Na mwamba anashangaa, demu anamwambia baby, tayari kila kitu kimeshafanyika, hauna sababu yote ya kuogopa kitu chochote jamani, hebu tuendelee kulala. Mwamba akamtia bonge la kofi na akamwambia wewe umechanganyikiwa, kwa hiyo ulikusudia kufanya upumbavu huu, si ndio? Mwamba akachukua nguo zake na akakimbia, huku anavaa nguo anakimbia. Huku chini akamshtua mwanae, oya baba, amka tuondoke. Kwani vipi? Ondoka babu, hapa tuko kwenye nyumba za watu, ndio utakuja kupigwa mafuta hapa, hebu tuondoke. Ikabidi wana waondoke mbio mbio, maana wameshazingua sana. Sasa muda huu mwamba anarudi nyumbani kwake, mke wake amelala na shangaa, mbona usiku wa manane na ulikuwa wapi muda wote napiga simu zako? Mwamba akaanza kumzuga mkewe, unajua bebe, kiukweli kazi, kuna kazi nilikuwa namalizia. Mwanamke akamwambia haya, hebu nenda ukaoge huko uje, maana kiukweli sijapenda. Kumekucha asubuhi, mwanamke anamlalamikia kweli shoga yake, hivi ni kwa nini jamani? Eti ameshtuka tayari tumeshajigijigi, alafu amekasirika ameondoka. Yani kiukweli tabia yake hata sijaipenda kabisa. Baada ya muda bidada anamfuata mwamba kuja kumwambia eti nina mimba yako, unajua hata kama utajikausha ujue kabisa nimeenda nimepima na vipimo hivi hapa, soma mwenyewe ujionee, tayari nina mimba yako. Kwa hiyo sisi ni wazazi watarajiwa, tujiandae namna gani tutailea hii mimba. Mwamba akaona hilo halitowezekana, unajua fika mimi nina familia na umefanya hivi makusudi, so itakusaidia kitu gani? Mwanamke akasema utajua mwenyewe, mimi ndo tayari na mimba, so inabidi ufikirie namna gani utailea hii mimba, ujue mimba ni ya kwako. Mambo amekuwa ni mengi kweli. Mwamba ikabidi amwambie mshikaji wake, kamwambia yule demu kiukweli sijapenda alichokifanya na mimi nina familia ni heshimu. Mwamba ikabidi aje kumwambia yule rafiki yake, ulichokifanya kwa mshikaji wangu sio sawa, na ujue kabisa ana familia, hebu jaribu kukaa mbali naye, kwa nini unataka kumharibia maisha yake? Bidada akasema ho, kumbe hicho ndo unachokitaka, hicho.
Hakitowezekana, ujue kabisa sisi ni wazazi. Na mwamba muda huu amelala na mkewe, inapigwa simu kinoma, demu anapiga simu kama mvua, yani huyu demu ni anamkwaza mwamba kinoma noma. Mwamba anamwambia sikia, hiyo mimba utajua mwenyewe kwa sababu mimi na wewe hatukuwahi kuwa na makubaliano yote ya kuwa wapenzi, so umerifind mwenyewe, hebu ligeti na ishi nalo. Mwanamke akamwambia baridi, haunijui vizuri akili yangu, muda si mrefu nadhani utanijua vizuri akili yangu ikoje. Mwamba akiwa amekaa na mkewe hapa wanacheza cheza, mapenzi ni mengi, mara mlango unagongwa. Sasa mchizi akafungue mlango, mara bidada kaja na begi kabisa kaingia ndani. He, mwamba akashindwa kuongea kitu chochote, domo kama limejaa maji. Mwanamke anashangaa huyu ni nani, mbona simfahamu, kwani ni vipi? Mwanamke akamwambia hey baby, kwani hujamwambia mkeo nini kinachoendelea? Mwamba anaanza, unajua kwani unaongea hivi? Ngoja jamani, kila kitu kiweko wazi hapa hapa. Mama, mimi nina mimba ya mumeo na kwa muda si mrefu na mimi nitamzalia watoto wa kiume. Wewe si umemzalia watoto wa kike tu, mimi nazaa wa kiume. He, mwamba ikabidi awe mpole, maana hii story imekuwa ni mpya alafu imekuja ghafla humu ndani na hakuwa amempanga mkewe kuhusiana na chochote. Mwamba akaanza kumbembeleza mkewe, mke wangu ngoja ili tutalizungumza, usipanic, unajua huyu mwanamke ni kama akili yake haiko sawa. Sasa atamwambia nini mwanamke ili amuelewe, maana mpaka mmepeana mimba huko huko kimya, hujawahi kusema kitu chochote. Na mwanamke akasema hapa ndo nimeshafika, hakuna mtu yote atakayeniondoa hapa zaidi, ni lazima mjue namna gani tunailea hii mimba na mimi ndo mke mwenzio ndani nimeshafika. Mwanamke akaelekea chumbani, binti akabaki hapa na anauliza nionyeshe chumba changu kiko wapi. Mwamba akamwambia wewe umechanganyikiwa, bila shaka akili yako haiko sawa. Mwanamke anasema baby njoo jamani, unakimbia kwenda wapi? Njoo nikumbatie. Mwanamke akabidi akazungumza na mumewe huko chumbani. Mambo yamekuwa ni mengi, mwanamke aelewe. Mwamba akamtafuta mchizi wake na kumwambia kilichotokea. Yule rafiki yako amekuja kunifanyia vitu vya ajabu, huwezi amini, yuko ndani ya nyumba yangu na kila kitu kimeshaharibika. Kwa hiyo amekuja kuniharibia maisha yangu, si ndio? Kwa nini lakini ananifanyia vitu kama hivi? Bidada tele ameshaingia ndani ya nyumba na yeye ni mama mtu humu ndani zaidi, anaelea mimba yake humu ndani, so hakuna namna, ni lazima tu mtamvumilia. Familia ikiwa inaangalia TV, mara huyu bi mdogo ameshafika huko na kakwapua remote, kabadilisha channel, anaangalia channel yake. Watoto wanashangaa, wewe nini jamani, kwa nini unakuwa hivyo? Mama akawashushia kichambo watoto na akamwambia tulia hivyo hivyo. Mwanamke hakutaka kuvumilia, akaona kitu gani hiki unanifanyia, lakini hivi mimi nimekaa na wanangu, lakini kwa nini unakuwa mshale kiasi hicho? Umeshaleta mabaraa humu ndani, nimekubali, lakini bado unataka kunipanda kichwani, kwani una matatizo gani lakini we mwanamke? Binti anasema hebu jamani mniache, mjue kabisa mimi na mimba, unajua najisikia vibaya hata nikiendelea kuwaona hapo. Hebu mnaweza mkakaa kimya mkaniacha niangalie kitu ninachotaka kuangalia. Watu ikabidi wawe wapole, maana huyu bidada hii mimba kama ndo wa kwanza kubeba mimba duniani. Sasa kumekucha leo asubuhi, kamwalika na shoga yake kabisa aje kuangalia mjengo wake, maana tayari ni mama mjengo. Shoga yake alivyofika hapa, wakashirikiana na huyu wakaanza kumtukana mama mwenye nyumba, yani wakamtukana bi mkubwa aliyomkuta hapa. Bi mkubwa akaona leo unyonge mwisho Chalinze, piga makofi, kamata wote, piga ngumi za kutosha. Walichezea kipigo, kumbe bi mkubwa anayaweza. Muda huu wako hapo anajikandakanda, I said jana mke linapiga, unajua limenipiga makofi mpaka sasa hivi nasikia mwili wote unachemka. Huyu anasema shogangu, mimi nilikwambia usingemletea dharau. Sasa muda huu vitoto vinamuuliza tu mama, mama muda wote unalia, na nini kinachoendelea humu ndani? Mbona ni mabalaa yamekuja humu ndani? Nyumba ni ya kwetu lakini tunadharaulika. Kwani kuna shida gani mama? Sisi hatuelewi. Kwani baba amefanya nini? Mbona hamsemi? Mama anawabembeleza tu wanaye na anawaambia nyie nendeni shule, haya tutayamaliza tu, yatakaa sawa. Muda huu bidada akaja kuleta mashtaka kwa mwanaume wake. Kiukweli baby, mimi sijapenda. Unajua mwanamke wako amenipiga leo, amempiga na shoga yangu. Kwa nini awanyanyase na awadhalilishe wageni wangu kiasi kile? Mimi sijapenda hii tabia. Huyu mwanamke mfukuze aondoke humu ndani. Kiukweli bila hivyo hata hii mimba itatoka, huyu mtoto wa kiume atatoka, au hautaki mtoto wa kiume? Ikabidi mwamba aje kuzungumza na mkewe na ajaribu kumwambia mkewe wasipigane pigane humu ndani kwa sababu hiki kidada ni kija kizito, siku sio nyingi kinajifungua. Mwanamke akamwambia hebu ngoja, umepata wapi ujasiri wa kuja kuniambia stori hiyo? Hivi kweli unapata wapi ujasiri baada ya kufanya ujinga wote uliofanya? Umekileta hicho kijana mke humu ndani, kinatuendesha kinatunyoosha kinavyotaka, alafu bado unakuja kuniambia kwa unataka kunifukuza mimi kwa sababu yake, si ndio? Mwamba ikabidi awe mpole, maana hakuna namna yote hii story itaeleweka. Huyo bek tatu mwenyewe anamwambia mama, kiukweli Pole mama, najua changamoto unazopitia, lakini huyu mwanamke ni mkorofi, anazingua. Yani hataki kuishi na mtu yoyote kwa wema humu ndani, kila mtu ni adui yake. Mimi mwenyewe ananinyoosha kweli. Mama anamwambia usijali tu, wewe hata usiwe na shida naye. Sasa unajua usiishi na watu vibaya kwa sababu haujui hiyo mimba yako itakupeleka wapi. Leo bidada anasikia uchungu, analia, anapiga kelele, na huyo mwanaume wake hayupo. Walokuwepo ndani ndo wale wanaowadharau na kila siku anawatukana. Watu wakala bati kama hawamsikii. Vilivyomuuma alianza kupiga kelele, ikabidi dada wa kazi akamwambia bosi tu, bosi tumsaidie tu, pamoja na yote ambayo alikuwa akitufanyia, lakini tumsaidie kwa sababu ni mwanamke mwenzetu na ni binadamu mwenzetu. Bidada akaona sio mbaya, lakini gari lilokuwepo hapa ni mbovu, haifanyi kazi, sio tunafanyaje? Ikabidi bidada wajitolee tu wambebe huyu bidada, waangalie namna gani wanapata Uber ili wampeleke huyu bidada mpaka hospitali aende akashushe injini, maana wakimwacha anaweza akafa, yupo kwenye hali mbaya sana. Walipambana kweli na wakatafuta huko boti, walivyopata boti huu bidada akawa amepelekwa mpaka hospitali. Na muda huu bidada ameshajifungua na nesi akawa anawaambia, jamani, poleni sana kwa taarifa nitakayowapa. Huyu bidada amejifungua lakini hajajifungua vizuri. Mtoto bahati mbaya kidogo wakati akiwa anajifungua, so mtoto amempoteza mtoto, ila yeye muda si mrefu atakuwa salama. Poleni sana kwa hii taarifa. Yani tayari bidada kimeshashindikana kuleta hicho kitoto cha kiume, maana aliongea sana na akawabana watu. Muda huu ameshatoka hospitali, eti anakuja kumuomba mwamba, unajua pamoja na ile mimba imeharibika, sisi ni wapenzi, nilikuwa nataka niendelee kukaa hapa kama mke wako wa pili, nisamee. Jamaa akamwambia umechanganyikiwa, kilichokuwa kinakuweka hapa ni huyo mtoto. Sasa kama umeshindwa kumleta huyo mtoto inabidi uondoke, beba begi lako ondoka, na mimi na wewe ndo tushamalizana na usije kurudia tena. Bidada ikabidi arudi kule alikokuwa anakaa mwanzo na aje kumwambia shoga yake kiukweli alionikuta ni makubwa. Na shoga yake akamwambia, nilikuambia ulikuwa unaenda spidi na waume za watu, unaona sasa usitukane mamba, hujavuka mto, maji yanaweza yakaja kuwa marefu na mwisho wa siku ukaanza kujikuta unaanza kutia lawama watu. Sasa unaona kilichokukuta, jifunze shoga yangu, wanaume wakurupukiwi hivyo, mbona wanaume ni wengi tu. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na huu ndo ukawa mwisho wa huu mzigo wetu. So mimi naitwa Joe Babel na hii hapa ni Movie Bank. So ratiba yetu ya movie tukutane saa 5, alafu pia tukutane saa 2 usiku. Yani huo muda chungulia kwenye channel, kuna vitu vinakuwa vinashuka. Bye bye, back na mimi.